Yeah. Nilikuwa sauti isiyosikika, nikatembea gizani bila mtu kuniita, lakini Baba, wewe hukunitupa. Nilikaa chini mahali pa kivuli, ndoto zangu zikizikwa kabla ya kuchanua. Walinitazama kwa macho ya dharau, wakisema huyu hatofika. Nilijaribu kuongea, hakuna aliyesikia. Nikalia usiku, nikaficha machozi mchana. Milango ilifungwa, mikono ikaniondoka, nikabaki peke yangu na maumivu. Lakini katikati ya kimya changu, sauti ya Baba ilinijia polepole, akasema, subiri, bado sijaandika mwisho wako. Uliniona chini Baba, mahali ambapo hakuna aliyeniona, ukaninua kwa mkono wako. Sasa watu wanashangaa, wananiangalia, walionidharau wananifuata, waliocheka sasa wananiuliza, ni nani aliyekuinua hivi? Ni mfalme wa mbinguni, ni wewe. Yeah. Nilipitia njaa ya matumaini, nikalala na maswali kuliko majibu. Nilikataliwa hata na nilioamini, wakageuka kana kwamba hawakunijua. Nilibeba mzigo wa aibu isiyo yangu, nikapigwa na maneno kuliko viboko, lakini bado nilitembea nikiwa nimevunjika, kwa sababu nilijua Baba yupo. Machozi yangu hayakuanguka bure, kila kilio kilifika mbinguni, kila jeraha likawa mbegu ya kuinuliwa kwangu. Oh. Uliniona chini Baba, mahali ambapo hakuna aliyeniona, ukaninua kwa mkono wako. Sasa watu wanashangaa, wananiangalia, walionidharau wananifuata, waliokataa sasa wanahitaji. Neema uliyoweka juu yangu haiwezi kufichwa tena. Ningalikuwa nimepotea kama usingenishika, ningalikuwa jina lililosahaulika kama usingeniinua. Heshima sio kwa nguvu zangu, wala si kwa juhudi zangu, ni kwa sababu mfalme wa mbinguni alinikumbuka chini. Leo nimesimama nikiwa ushuhuda ya kwamba Baba habagui, huinua waliovunjika na kubadilisha aibu kuwa taji.